Nimekuwa nikipigiwa simu mara kwa mara, naulizwa, jamani, dada Pili, Pauline na mume wake wanaendeleaje? Pauline vipi? Pauline alikuwa anatumia kilevi gani? Nikawa nasema ipo siku, siku itafika tutasema Pauline alikuwa ana shida gani na alikuwa anatumia nini. Sasa Pauline leo huyu hapa na bwana Kambi huyu hapa. Wote mliwaona siku ya kwanza tulivyowaona na kwenye interview ya Maimartha. Kimsingi Maimartha wa Jesse na ile inaitwa nini ICU ndio watu wa kwanza kunipigia mimi simu kunieleza kwamba Pili, Pauline ana hali hii, anakaa mazingira haya, unaonaje ukimfuata na kumsaidia? Kwa hiyo nikatii maelekezo ya dada yangu Maimartha, nikaenda pale na nikamchukua. Leo hii tunao hapa, tunasherehekea kwa pamoja. Kwanza Pauline, toka tumetoka vijana mpaka hapa leo hii unajisikiaje?
I'm good, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Na Kambi unajisikiaje?
Niko poa sana, namshukuru.
Kimsingi leo mtawaona pamoja. Kambi amekuja hapa kusherehekea birthday ya Pauline, lakini wote wanakaa tofauti. Pauline anakaa hapa kwenye sober house ya wanawake, Kambi anakaa kwenye sober house ya wanaume. Jamani, mnaniruhusu niseme nyinyi mlikuwa mna shida gani?
Kwa leo tuminye kwa shida ya
Yaani kwamba kwa sababu watu wamekuwa wanazungumza Pauline anavuta unga, unaniruhusu niseme, unaniruhusu mimi niseme?
Okay, unaweza lakini
Kambi, unaniruhusu mimi niseme?
Lakini una wewe mwenyewe kwa sababu jinsi tulivyokaa umegundua kwamba tatizo kwa nini, lakini kutokana na maneno ya watu, japokuwa watu walivyonukuu wenyewe ndivyo walivyonukuu.
Yaani kwa kifupi tu mnaniruhusu niseme, mimi ndo niseme sasa nyinyi mlikuwa mna shida gani? Kwa sababu mimi ndo niliwapokea nyinyi, si ndio? Haya, okay. Bwana wa wapendwa watazamaji wa Sober House TV, Pauline, tuanze na Pauline. Mimi nina experience kwenye hii kazi ya miaka mingi, miaka 9 sasa. Napokea waraibu wa vilevi mbalimbali wenye shida mbalimbali na kuwasaidia kutoka kwenye vilevi hivyo. Si kwamba Sober House inapokea waraibu wa unga tu, ila anapokea waraibu wa pombe, bangi, mirungi, ugoro na kadhalika. Sasa ndugu yetu Pauline, yeye hakuwa mraibu wa unga kama ambavyo watu walikuwa wameandika huko mitandaoni. Pauline alikuwa akinywa pombe. Lakini sasa baada ya kuzungumza na Pauline, nini kilimsababisha kuingia kwenye ulevi ule wa kipindukia? Majibu ni haya.
Nadhani ni msongamano wa mawazo ulichangia na baadhi ya matatizo kazini pia. Kwa hiyo sometimes tunatumia njia ambayo sio sahihi katika kuchanganua na kupata solution ili utatue matatizo yako. Na sometimes unakuta pia company badala ya kukupa labda ushauri mzuri ili uweze kusave matatizo yako, lakini sana sana company inakushauri bwana, twenzetu tukapumzike, twenzetu tukapunguze mawazo hivi na hivi. So ukiwa na mawazo ni tofauti unavyokunywa na ukiwa umerelax. Ukiwa umerelax unaweza kucontrol pombe. Mimi nakunywa bia, sivuti bangi, situmii madawa ya kulevya kama unavyojua. But unapojikuta kutokana na mawazo yale unakuwa na ni potofu, yani ni uongo, ni inakuliwaza kwa uongo kwa muda mfupi. Kwa hiyo unajikuta kadri siku zinapokwenda unaongeza kile kiwango cha kunywa, unajikuta umeshabobea bila kujielewa, na kupitia pale unajikuta sometimes unakuwa umelose, umepotea njia, badala ya kufanya vitu vya muhimu unakuwa unashindwa kufanya hivyo vitu kutokana na kuendekeza kilevi cha pombe.
Pauline, unakiri ulikuwa umepotea?
Yes, yeah. Ndio, si uongo, nilikuwa naona sipo sawa sababu yani vyote vilichanganyika ukiwa na mawazo na unapokunywa. Kwa hiyo ikawa kama ni sehemu ya kujifariji, lakini kwa kiukweli kweli sio, ni uongo. Sasa unapotea kwa sababu sometimes unapokuwa kwenye pombe unakunywa, si ni muda wa kwenda kufanya kazi zako, kwenda kunatunga kazi zako, unatafuta kazi, unafanya nini. Sometimes ukiwa hivyo unakunywa unaona saa bora tu nikae ninywe zangu tu, usiku ukiingia nenda kulala.
Na ni Kambi, wakati unakutana na Pauline alikuwa ameshaanza kunywa vile?
Alikuwa bado.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati mnakutana? Miaka mingapi imepita?
Sasa hivi inakwenda kama mitano na kitu hivi.
Kambi, Watanzania wengi hawakufahamu, nafikiri wachache wanaokufahamu. Hebu tukumbushe, wewe Kambi ni mwanamuziki, umewahi kufanya kazi kwenye bendi mbalimbali za muziki hapa nchini. Hebu tukumbushe kwa kazi ambayo umewahi kushiriki.
Okay, kwa kazi ambayo niliwahi kushiriki, nimeshiriki, nilianza kwanza Bongo Flava ambayo nilifanya inaitwa Pesa na Majumba, nikaja kufanya Bongo Dar es Salaam ambayo Dude alichukua akaenda kufanya soundtrack katika filamu zake zile za Alikuwa anacheza tapeli.
Tukumbushe. Mimi nataka utukumbushe kwa kuimba.
Iko nakwenda Bongo Dar es Salaam, Bongo Bongo Dar es Salaam, Bongo, karibu wageni kutoka nje ya Bongo, towakaribisha wote, karibuni hapa Bongo Bongo Dar es Salaam.
Sio mchezo. Nyingine.
Ya Bongo Flava kwenye bendi.
Ya bendi.
Ya bendi ambayo tulifanya tukiwa group, tulifanya nyimbo inaitwa tukiwa na mapacha watatu. Tulifanya kuachwa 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 ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Kwa mawazo, oh, kwa mawazo, kwa mawazo, oh, kwa mawazo. Kuachwa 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 ni shughuli pevu.
Ase. Yaani kwa furaha, yani nahisi machozi yananitoka lakini najikaza. Kiukweli kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu tulikuwa tunapoteza vipaji vikubwa sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na wote walioshiriki kurejesha upya furaha hii ambayo tunayo kwa siku ya leo. Kambi, unajisikiaje leo?
Mimi najisikia furaha sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile naweza kumshukuru Pili Misami, Mungu azidi kukupa.
Kambi, mimi ni Pili Misana bwana.
So, unajua ulimi. Kwa nakushukuru sana Pili Misana kwa kuweza kutambua kwamba kwa nini vitu vinapotea wakati kuna uwezo wa kuweza kuvirejesha. Kwa hiyo kwamba yani shukrani yangu mimi nayo kushukuru kwamba hata wanaoangalia na ambao tulikuwa tukifanya nao kazi katika kundi ya mapacha watatu akiwemo Jose Mara, Chokola, Chazibaba, wakina Kala Junior, watakavyoona kitu kama hichi na wenyewe vile vile watakupa pongezi sana na watakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu uzidi kutoa support kama hizi, kwa sababu ni kitu ambacho kizuri sana, na Mungu akujalie na akuongezee, akupe baraka. Ikibidi kwamba soba, yani kwamba naomba yani kwamba Tanzania yote ziwe soba ziwe za Pili Misana, naomba kitu.
Sasa Kambi, hebu nikuulize, wewe ni mume wa Pauline Zongo. Pauline Zongo amenitambulisha wewe kama mume. Wakati mnaishi pale, wewe kama mwanaume ulikuwa unajisikiaje? Vile watu wakipita huyu wale nini ambacho yani ulikuwa unajisikia vipi?
Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya tena sana sana, lakini nilikuwa najitahidi kutafuta njia gani ya kuweza kulisolve hili tatizo, na jinsi tulikuwa nikipigana kulisolve hili tatizo nilikuwa naona kama kuna uzibe, kwa sababu ni ulimwengu. Lakini ndio maana nikasema kwamba nashukuru na nasema Mungu azidi kukuzidishia, kwa sababu na Mungu aliona kabisa kwamba, kwa sababu hata Mungu unapokuwa unamuomba Mungu, Mungu anakupa kwa njia aina tofauti ambayo unaweza kufikiria hivi, kumbe Mungu akaja kukusaidia. Kwa hiyo ilivyozidi, mimi kila msingi nilichofanya tu nikawa namtanguliza Mungu mbele, nikasema Mungu wewe ndio akunisaidia, kwa sababu wote ambao naona watanisaidia ndio wale wale wanazidi kunikandamiza, wanazidi kunisema. Unaona, kwa hiyo unabaki tu ukipita anaimba yule, ukipita wale wanamuziki wakubwa sana, unamjua yule. Tena ukipita sehemu unasikia mdoa wa kwanza, maji yakisha mwagika yazoleki. Yani wewe unahisi kama wamekufurahia kukuona, kumbe wanakungonga. Kwa hiyo kwamba ni jambo ambalo mimi lilikuwa linaniumiza sana, kwa sababu umri wetu bado mdogo sana, bado tunatakiwa kuendelea kutafuta. Yes, yeah. Lakini mimi nafurahi tu kwamba mke wangu anaelewa, kwa sababu ni mwanamke wangu wa ndoa, sio hawala wala sio dem, sio mpenzi, ni wife. Kwa hiyo kwamba yeah.
Wife kipenzi, Mama K. Sababu Pauline naona mnatarajia kupata katoto jamani. Asikuwa yani furaha ndio imenibidi niseme tu ukweli. Jamani, Pauline na Kambi wanatarajia kupata katoto. Pauline alikuja hapa Sober House akiwa mjamzito. Mungu ni mwema, anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo miezi ijayo natarajia kuitwa mama mkubwa.
Eh? Na mimi najiandaa kweli kweli na beseni. Jamani Watanzania, mimi na imani wanafurahi sana kuwaona kwenye muonekano huu. Lakini narudia kusema jamani, mimi nisingewapata bila kupigiwa simu na ndugu yangu, dada yangu Maimasa Wajese kutoka ICU na wenzie Juma Lokole, Kwisa. Baada ya kupigiwa simu ndio nikafunga safari na wenzangu tukaja kuwapata. Ilikuwa kazi kuwachukua jamani.
Yeah, ni kweli, lakini kama alivyosema namshukuru Mungu na pia tunawashukuru pia kwa kuona hilo na kujitolea, kwa sababu sio kila mtu mwenye moyo huo.
Nakumbuka. Sema mimi jamani, Pauline nikupongeze. Pamoja na mitihani yote wewe ni mama mzuri sana. Yaani hukumwacha mtoto wako, yani uliambatana na, tunaona wanawake wenzetu wakipata na mitihani tu kidogo anatupa mtoto anaacha, lakini wewe kila tunapokwenda mtoto wako kwanza. Nikupongeze sana kwa hili. Wewe ni mama mzuri. Pamoja na hapa lakini tupo na mwanae Malcolm. Pauline amepitia maumivu mengi, lakini si busara wala hii sio sehemu ya kuyazungumzia. Tutazungumzia.
Akazungumzia kwa sababu nisiwe muongo, mmoja wapo chanzo kikubwa cha matatizo yangu ni huyo msanii ambaye ni mzazi mwenzangu Mtunisi Mohamed. Ni chanzo kikubwa pia cha matatizo yangu.
Ilikuwaje?
Alidhulumu mali zangu afu akanitelekeza na mtoto.
Alikutelekeza na mtoto.
Kwa amenidhulumu ndio. Yeah.
Kwa hiyo hii kutelekezwa na mtoto na huyu mzazi mwenzio ndio ilikupelekea wewe kuingia kwenye msongo.
Hiyo sio tatizo tu, wapo wengi ambao wana uwezo wa kulea watoto wao. Inaniumiza, nimetaja vitu viwili pamoja kwa sababu walichukua msingi wangu. Kulea, wapo kina mama ambao wana nani. Isitoshe sasa wakati at least nilijaribu kuendelea, niliendelea, lakini hapa katikati nimepata mitihani mingi kwa kweli yani. Nikapata ajali ya gari, nikavunjika miguu, mikono. Unaona, nikatoka na meno sababu navaa na kuvua. Sijakaa vizuri, nikafanyia upasuaji hivi karibuni, kwa mitihani mengi, lakini hakuona hicho kitu kwamba mtoto yuko pale sometimes anahitaji kitu fulani. Lakini nashukuru mume wangu, pamoja na yote tumemtanguliza Mwenyezi Mungu, tunaweza kuendelea, lakini ipo sio tu kwa sababu ya mtoto. Mimi kilichoweza kunifanya hivyo kwa sababu alichukua msingi wangu pia, hakujali na mitihani hapa na pale. Kwa hiyo lakini Mungu yupo, kila kitu kitakaa sawa tu.
Na haya matatizo Pauline, kina Pauline wako wengi sana huko mitaani ambao yani wanawake tunapitia mitihani migumu sana kusema kweli. Haya mambo ya mwanaume anakuta una vitu anakufanyia visa, anachukua anakutelekeza na watoto. Yaani ni wanawake wengi sana ambao wanateseka na watoto wao ili hali wanaume zao wanakula bata pembeni. Kaka yangu Mtuni, sikujui, hatujawahi kukutana, lakini kila mara Pauline amekuwa akilalamika kwamba wewe ni chanzo, umemtelekeza mtoto, umemtelekeza Malcolm. Itakuwa ni busara sana kama utanitafuta nikukutanishe na Pauline, mdiscuss, mjadili kuhusu malezi ya mtoto wenu. Itakuwa ni busara sana kuliko kila siku kuwa unalalamikiwa wakati unafahamu kwamba mtoto ni wa kwako. Mimi si kazi yangu kuingilia mambo ya familia, lakini nimeshauri tu kwa sababu Pauline tayari ameyazungumzia. Pauline, Malcolm anakwenda shule kila siku na naona unafanya naye kazi baada ya kutoka shuleni, unafanya naye zile homework. Vipi maendeleo ya Malcolm?
Yako vizuri, na ndiye kiranja pia pale shuleni. Ya, nidhamu yake iko vizuri kutokana na walimu wenyewe wanavyoongea. Yuko vizuri tu, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Sawa sawa. Pauline, una wito gani kwa wasichana wanamuziki wanaochipukia na waliopo kuhusiana na swala zima la ulevi?
Kwa kweli wasijiingize kwenye mambo kama hayo. Wapo wanaokunywa lakini wanaweza kubalance, lakini kwa asilimia kubwa si wasitangulize hivyo vitu. Kama ana kipaji ajitokeze, aendeleze kipaji chake kama yeye, kwa sababu inawezekana. Unajua hapa katikati tulifikia hatua sometimes hata mimi na mume wangu kama tunapotaka kupanda stejini ni lazima ushtue kidogo, au hata ukiamka nyumbani hata kama hujafanya chochote lazima unywe hata kidogo ili ukae sawa. Lakini kwa muda ambao tuko hapa bila kugusa, kumbe inawezekana mtu, kumbe inawezekana kuishi sio lazima na siku yako ikaenda tena, akili inakuwa imetulia zaidi, unaweza kufanya vitu kwa akili timamu kuliko kufanya vitu kwa maamuzi ya kilevi. Ukafanya kitu ambacho kilikuwa sicho, kesho unakuja kumbe nimefanya kitu fulani. Kuua, so unajikuta ngoja ninywe tu ni sawa, hata kama nitukana watu sawa, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wajitahidi, kwa hiyo wajitokeze wafanye kama kipaji, kama kazi, lakini masuala ya ulevi kidogo yakae nyuma.
Sanaa bila vilevi inawezekana. Ya, au sio kama? Wewe una ushauri gani kama?
Mimi na ushauri kusema kwamba sanaa bila kilevi inawezekana, kwa sababu hasa tukizungumzia kwa mimi, yani kwamba ilikuwa nafikia hatua kwamba stejini kiukweli kupanda bila kustua nilikuwa siwezi. Kustua labda hapo pige kiwingu kwanza, pige double kiki kwanza na nini ndio, yani kwamba Nahisi kama ndo naimba. Yaani hata penyewe hapa penyewe nilivyoimba hapa, yani kwamba imekuwa kama ni yani kwamba nilikuwa kuimba kitu kama hichi. Kama hivi nimeitwa kama hivi mlivyoniita hapa. Saizi nisharuka nani hapa. Office sharuka, yani nimechukua sasa. Kwa hiyo unachowashauri kwamba na mimi kwa nasema haiwezekani.
Kwa hiyo ulikuwa unajidanganya kwamba kuimba bila kustua haiwezekani.
Tena vizuri nilikuwa na yani swala nilikuwa nishaliweka hadi kwenye fikra zangu za akili yangu, na nilikuwa najua hivyo kwamba haiwezekani, na nikasema na haitowezekana, nikajiwekea kabisa kwamba haitowezekana.
Kwa hiyo umeonaje sasa hivi?
Na baada ya kufika
Kwa sauti, yani kwa kujiamini umeonaje?
Kwa kweli hata kwa mimi inawezekana.
Inawezekana haiwezekani?
Tena unakuwa free.
inawezekana tena zaidi na zaidi.
Yaani unakuwa free, kichwa kimetulia kabisa kabisa.
Kwa sababu unaposema inawezekana, yani kwamba hata vocal naona ile vocal kwamba ile pombe kama kuna vitu fulani kwa nanizibia vocal yangu. Kwa sababu nimeshindwa hata kuimba, kwa sababu na naweza kusema kwamba inawezekana kwamba nilikuwa nashindwa, nilifikia hatua kwamba mimi nilialikwa kwenye show ya nani ya Alhaji Mtawa mjombake Kikwete, akaniita kwenye shughuli yake, lakini akasema pombe haziruhusiwi. Mimi nilichokifanya ndio nikajua kweli Sober House na NN ina support na inaweza ukaweza ukafanya bila hata kuna nini. Nilichokifanya mimi nilichukua, kwa sababu nilikuwa nimevaa suti Karimjee pale, ikabidi nichukue konyagi kubwa nikaitumbukiza huku kwenye suruali ikakaa, kwa akachukua mrija mrefu. Kwa hiyo kwa napiga kinanda kuna na pia ni kwamba haiwezekani, yani kwa shanitawala. Kumbe ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo kwamba ambao wapo huko mtaani huko ambapo kwamba wapate kujua kwamba inawezekana, sio sanaa tu, kazi yoyote. Maana kuna mtu mwingine anaweza akashindwa kuingia kazini mpaka astue. Kumbe hata inawezekana tena vizuri. Kwanza mimi nimejishangaa sasa hivi napiga msosi vizuri kabisa, unaingia vizuri, na wakati nilikuwa siwezi kula bila kunywa, lazima nisitue kwanza ndio niweze kunywa. Lakini kiukweli nashukuru hapa nilipofika, na naendelea kuwashauri waliobaki huko kwamba kama wanajua kwamba hawawezi kufanya kazi yoyote bila kunywa, hiyo kitu ni kama watakuwa wanajidanganya kwamba watakapozidi kitachofuata kwamba ni yani labda yani kitachofuata kuna, ndio maana kuna mambo mawili yanaongelea taasisi, jela au kifo.
Taasisi, jela,
Kwa hiyo kwamba hata wenzangu ambao niliowaacha, sababu najua wananiona na wananisikia, nilioacha wazee wa Kevin wenzangu, wazee wa vyombo, kwamba ili swala linawezekana.
wazee wa vyombo.
Wewe ukiona tu kwamba hata wazazi ambao mko mbali, watoto zenu sijui mmeona yani kwamba wameshaharibikiwa, au kwamba haiwezekani, huyu bangi zimemtawala, huyu unga umemtawala, huyu pombe imemtawala, kwa hiyo haiwezekani. Hiyo inawezekana. Wewe mtafute tu Pili Misana, yupo kwenye Google, yupo kwenye yani kama hivi hata hivi tunavyoongea vile vile, ukihitaji kumuona namba zake
Kazi bila pombe inawezekana, maisha bila pombe au vilevi inawezekana.
maana ilikuwa fikia tu yeah. Kwa sababu wafikia tu anasema kazi bila pombe haiendi. Na kweli ikawa yani kwamba paka fundi mitambo yetu anasema kazi bila pombe haiendi.
Nakwambia kazi na dawa
Na mimi nikajijengea hivyo, kumbe inawezekana tena, ndo unaonekana mstaarabu. Kwa hiyo nashukuru sana Pili Misana kwa kuweza kutufikisha huku, na vile vile bila kumsahau kaka yangu Elijah Mwanga, alikuwa mshauri wangu mkubwa sana.
kabisa kabisa.
Yani sana kabisa yani. Mimi kwa kweli dada Madam Pili, mimi nilifikia hatua ulivyoona niambia nikawa napita huko na
Naona kama nakupigia makelele.
yes, kasema unajua wanawake watu wa kukuenjoisha enjoisha mali. Ile Elijah Mwanga alivyokuja kweli, kama mimi si mwanaume, wewe si mwanaume. Kwanza alivyotanguliza ile neno, ikabidi kila neno kanaongea nikawa namsikiza. Kwa hiyo na yeye vile vile shukrani kwake, Mungu azidi kumsaidia katika kazi zake, katika shughuli zake ziongezeke zaidi na zaidi. Na hata kama yani kama hata kama magari yaongeze akiwa mengi sana, basi nipo atanipunguzia.
Kambi umejifagilia. Jamani, story ni nyingi, tunatamani tuendelee kuongea na ndugu zetu. Lakini muda nao si rafiki. Mimi naona kwa leo tuishie hapa. Pauline na mume wake ndio wanarudi mjini jamani, ndio wanarudi mjini. Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwenu jamani?
Wategemee Pauline na Kambi wapya, wategemee kazi mpya na nguvu mpya na kila kitu kipya. Kwa hiyo cha zamani tumeweka kidogo kapuni, tunakuja upya kabisa. Yapo.
Pauline jamani, hebu niambie mwanamuziki gani wa kike Tanzania ambaye unamkubali sana kwa sasa hivi?
Sio kwa sasa hivi najumlisha tu, kwa kweli huwa nampenda Maua sana. Nampenda sana. Napenda uimbaji wake na music yake.
Hebu niambie kidogo nyimbo ya Maua sana.
Ini yole. Baba ni wewe.
Yeah, naupenda.
Kambi, mwanamuziki gani wa kiume unampenda mwanamuziki gani Pauline wa kiume? Wewe Pauline.
Wa kiume? Nampenda Kambiseti.
Mume wako.
Napenda anavyoimba.
Wa tofauti na mume wako.
Nampenda Alikiba.
Unampenda.
Napenda uimbaji wake kwa hiyo.
Hebu tuimbe wimbo mmoja ya Alikiba kidogo.
Alikiba. Mimi nakupenda.
Sasa hivi anayo niteke uwe nami.
Hiyo sijaisikia bado kwa sababu nipo hapa. Kwa hiyo sijasikiza bado, lakini napenda nyimbo zake nyingi sana. Anaimba vizuri, anajua music, anajua kupangilia.
Kambi. Nyimbo gani? Mwanamuziki gani wa kike unayempenda?
Mwanamuziki wa kike.
Lakini sio kavunja ndoa.
Mimi mwanamuziki wa kike aisee, katika kuchanganua wote na wote kumpenda Pauline Zongo, kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia sana katika kazi zake kabla hata hatujakutana katika mahusiano. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia kwa sababu nilikuwa namuona alikuwa yuko serious katika game, afu na mimi nipo kwenye game. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwamba jinsi wa kiume katika waimbaji wa kiume namkubali Jose Mara.
Wa kiume. Kwa kweli hata mimi namkubali. Nisiseme uongo, namkubali, ana sauti. Pauline, unajua Pauline sio mwimbaji, Pauline ni mwanamuziki, anajua kupiga gitaa, anajua kupiga keyboard. Hem, njoo kwenye keyboard hapa kidogo. Kidogo jivute hapa kwenye keyboard tupigie.
Karibu nyingine tu. Wewe hapa hapa.
Webuti, webuti, webuti ngani ya banawe. Webuti, webuti, webuti ngani ya banawe. Itangana ukuyanga kona, webuti ngani ya banawe. Itangana lowe, ukuyanga kona, webuti ngani ya banawe. Kambi. I say je kiboko. Hiyo tena. Jamani, I say yaani nimefurahi sana. Nimefurahi. Kwanza kilichonifurahisha kwanza jamani, ngoja niwaambie tu nikili ukweli kilichonifurahisha. Nilikuwa nawasikiliza hapa. Kilichonifurahisha mnavyovisoma darasani vinawaingia. Heshima kwake mwalimu wetu Kondo, Patrick, Freddy na wengine wote ambao wanasimama darasani kuwafundisha Sober House, au sio?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Mnavyovisoma, kwa sababu mlivyokuwa mnavizungumza hapa si ambavyo kwa tunaviongea siku ya kwanza. Siku ya kwanza bwana atatusaidia nini bwana? Sisi Sober House ni kwa ajili ya wale waunga tu, sisi bwana mtatenda kutucholesha, unajua mko mnaongea. Lakini leo hii mnakili na mnasema kabisa yani kwamba mlichokuwa mnakiabudu sicho, sasa hivi ndo mnaishi. Yani sasa hivi hata ukiimba ile sauti unavyoisikia ni tofauti. Kwa kweli mmefunguka. Hamna muda mrefu sana lakini mmefunguka. Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wengine ambao wako kwenye Sober House wanaendelea kupata matibabu, lakini kupitia nyie ambao ni kioo, watu wengi wanawatazama kama wasanii na watu wengi watapenda kujifunza kwenu. Wajifunze tabia mpya ambayo mmejifunza sasa hivi ambayo mnayo. Yale yale ya zamani yote tunayafuta. Hatutaki kuhesabu makosa yaliyopita, tunahesabu maisha yenu kuanzia leo. Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Sasa hivi tunaangalia. Kwa hiyo jamani, mkikutana mitaani, wakitoka kwenye Sober House, siku mkikutana nao mitaani, acheni kuwauliza, sijui wewe Pauline ulikuwa hatutaki hayo mambo. Tunataka kuanzia leo tuwashawishi warudi kwenye kazi, wafanye kazi na tuwasupport. Ili kuwaonyesha upendo ni kusapoti kazi zao ambazo watazitambulisha kwetu. Kwa hiyo tusiishie tu kuwakanda, walikuwaga wana makosa. Hayo ni makosa, kila binadamu ana makosa. Tukianza kujaji makosa yetu, hakuna ambaye ni msafi sana, hamna ambaye ni mkamilifu. Hata mimi nina makosa yangu. Lakini wamejifunza na wanajirekebisha na wanaendelea kujirekebisha. Kubwa zaidi jamani, tunatarajia mtoto
Kwamba wanavyosikia hivyo kama jinsi ulivyoambia, na uambie vile vile kwamba hata management ya Sober yuko vizuri. Kwa hiyo vile vile kwanza respect kwa Abdalla Rashidi,
house manager.
Manager ya yes. Anaipeleka vizuri. Kwa hiyo kwamba ni kitu kwamba swala kwamba unapokuwa na kwenye management, tukienda kwenye management chini ya uongozi wa Abdalla Rashidi manager, kwamba anakufanya kwamba unajisikia upo nyumbani, japokuwa ndio kwamba Unaweza kusema bwana michongo fulani inanipita, hakuna kwamba sio inakupita, kwamba kama Mungu alikuandikia, kwamba amekuandikia tu kwamba siku yote unapotoka wewe ndio siku ya riziki Mungu aliyokupangia kwamba
Yaani siamini kama ni wewe Kambi unaongea maneno.
Ndio mambo yenyewe.
Yaani I say, yani siku ya kwanza bana mimi naondoka, basi tunaondoka lini? Tunaondoka wiki ijayo. Na wadanganya, tunaondoka lini? Tunaondoka wiki ijayo eh? Sasa leo hii Kambi anaongea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mimi na timu yangu ya Sober House TV tunashukurani sana kwa Maimartha wa Jesse na timu yake nzima ya ICU akiwemo Kwisa na Juma Lokole, kwa kweli kwa upendo walioonyesha kwa ndugu zetu. Lakini nashukurani kwa ndugu yetu Ferguson, tulimsumbua sana kuwatafuta kipindi siku zile. Na watu wote ambao walishiriki akiwemo ndugu yetu Elijah, na wote ambao walishiriki. Kwa hiyo tunashukurani sana. Kwa leo jamani, kutoka hapa tunataka watu wage, tuwageni kisanii. Unajua si wanamuziki huwa tunaagana. Hebu tuagene. Jamani, msisahau kusubscribe na kushare channel yetu. Tunaagana hivi.
Oh, todi sense, todi sense, titua wachawi. Oh, todi sense, sense, totiwan wachawiro.
Wote
Jamani, ongezeni kidogo kidogo. Ya mwisho kidogo kidogo tu tunafunga.
hata uko mwenye dhambi rudisaro nyuma, hata weni wa shetani jua yula likumba. Tumsifu Mungu Baba, hata mara moja kujuma. Jua ni moto tena ni mwangaza ya dunia. Jua, maji, mwezi, nyota, upepo na uongo ni uzima wa binadamu. Nadina yo, nadina yo, yo. Nadina, nadina yo. Tuombe Mungu Baba yo yo, aturumie zambi zetu mama. Hata uko mwenye zambi rudisaro nyuma, hata weni wa shetani jua yula likumba. Tumsifu Mungu Baba, hata mara moja kujuma.
Thank you.